Lakini kama unapenda mtu cha ukweli, utakaa na mtu vizuri.
Yes.
Na hakuna ndoa yenye huwa inavunjika watu wakicheka.
Yes.
Kuna mtu akikasirika atapiga pusi teke. Usijudge your partner haraka.
Hello and welcome to the Couples Show. This is a show that is seeking to solve and look at the issues that are there in marriage, the issues that affect people in marriage. And today we shall delve into some of these issues. And I believe through this show, you will be blessed and your life and your marriage will never be the same again. I am your host, Kambi Paul Njogu. With me is a man of God, a man who has been in marriage for many years. Allow me to introduce to you a dear father and a friend to us. Welcome so much.
Asante. Thank you, Pastor Paul.
Thank you.
Mimi naitwa Paul Gatharia Mbatia.
Yes.
Pastor Paul amesema I've been married for many years, ajui ni ngapi. Lakini I got married in 2002. So that is about 24 years by now nikiwa ndani ya marriage. So nashukuru Mungu kwa sababu ya huo umbali ambao nimefika.
Yes.
Karibuni nyote tuweze kujengana kwa hii safari ya ndoa.
Thank you so much. You say that you've been in marriage for 24 years.
Yeah.
Mi ndio najaza yangu ya tano. Safari bado mbali. Na iko kabisa.
Utatoboa kwa sababu Mungu wako. Yes.
Today tunaenda kuangalia some of the issues yenye inasumbua many couples, many especially young couples, and not only young couples, but also watu wenye pia wamekuwa in marriage for so many years.
Yes. Kabisa.
And this issue is what we call anger. And I would start by asking a question. Is anger an issue in marriage?
Sasa anger is an issue, Pastor Paul.
Yes.
Na kwa sababu ndoa mingi zimevunjika kwa sababu mtu alikasirika.
Yes.
Wakati unakuta mama amefunga virago, ameamua kutoka nje ya ndoa.
Yes.
Ukikutana na yeye, she's an angry woman. Ukikutana na mwanaume ambaye amefukuza mke wake, he is an angry man.
Yes.
Na hakuna ndoa yenye huwa inavunjika watu wakicheka.
Yes.
So huwezi sema ya kwamba anger is not an issue. In fact, it's a big issue kwa sababu watu wanakosana, wanakasirikiana, wanawachana.
Yes. Yes. Yes.
So anger is a big issue in marriage.
So how bad is it?
So it is ni mbaya, Pastor Paul, kwa sababu unfortunately mimi naweza sema watu wengi ambao mimi nimekutana nao, si watu wengi wameweza kumaster the art of controlling their anger.
Yes. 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 Yes.
Na watu wengi unakuta hata mtu mwenye una respect, unakuta akishakuwa offended, unakuta ameshindwa kucontrol hasira.
Yes. Yes. Yes.
Unaweza kuta mtu hata ni mtu msomi ama mtu hata ni mhubiri mkubwa, na sometimes hata wewe you can bear testimony, hata umewahi ona wahubiri wakubwa wana get out of control hata wakiwa kwa pulpit.
Yes. Yes. Yes.
Anger is not a small thing. It's only a few women wenye wako strong enough to control their anger.
Yes.
Majority huwa wanakuwa control na anger, na mwisho unakuta wamereact
Well, that is a very big issue.
kabisa.
Isiposhughulikiwa, that means marriage unaweza jipata marriage imekosa kuwork, imefail na kila mtu ameenda njia yake.
Yes. And that is why many marriages, saa hizi ndoa mingi zime break, unakuta kuna a lot of single mothers, single fathers hawako.
Yes.
Kwa sababu sasa mwanaume anakasirikanga. Unajua uzuri ya mwanaume, hasira yake inaisha haraka.
Yes.
Mwanaume anaweza kasirika leo mpaka anataka kukua. After 2 hours hasira ni kama imeisha. Hiyo ndio advantage tuko naye.
Yes.
Na hasira ikiisha ana move on.
Ana move on, yeah.
Lakini a woman anaweza kaa na hasira muda mrefu. So mwanamke anaweza kuwa offended na mwanaume na aseme sitaki kuona longi tena mbele yangu. Na ndio unaweza kuta kuna women ambao wameamua hata kujikaisha. Wengi wameamua tu kukaa single kwa sababu ya ile kitu alifanyiwa. So ni kusema huyu mtu hajawahi heal from that anger.
So also healing is also an issue.
Healing is an issue na si rahisi pia kulingana na the magnitude ya ile offense mtu alifanyiwa.
Yes. Ali.
Kuna makosa ingine kidogo yenye mtu anaweza heal, lakini kuna makosa na ukivisit wachungaji anaweza kuambia kuna mtu alikuja, mchungaji akajaribu kumcancel, lakini kwa maneno yake akamwambia tukiniambia nini pastor, huyo siwezi samehea, bado roho yangu iko na uzito, na anakaa hivyo for years.
Siwezi. Yes. Yes.
Now, a question that inakuja kwa mawazo yangu. Because there are so many marriages zinakuwa affected na marriage, and we've seen marriages zimeisha because of anger. Now, is anger always wrong? Ama at some point, there is a point where anger can be right. Seme, this one, I was right to be angry. Ama is it always wrong?
Sasa mimi naweza sema anger, yes, inaweza kuwa na some positive effects, lakini ni chache.
Yes.
Kwa sababu kuna watu pia wana take advantage wakiona mtu fulani akasirikangi, wana misuse, wanamtumia vibaya.
Yes. Yes. Yeah.
Unaweza kuta maybe a woman akiwa married na kwa mwanaume mwenye anakaanga tu hakasiriki, anaweza hata kwenda out of control.
Ametulia. Yes.
Hata wageni wanaweza kuja, anamwambia hata wewe shughulikia wageni.
Ehe.
Anaweza kuja mwambie si unipashie chakula, anamwambia na kwani hujui gas mahali iko, hata wewe unaweza juu sasa huyu jamaa ako so soft. So sometimes hata a woman pia akiwa so soft pia anaweza kuta ndoa yake inakuwa at stake. Mwanaume hata anaweza leta hata mipango ya kando kwa sababu huyu mtu ashtukangi, apigangi kelele, akasirikangi.
Yes. Hakasiriki. Aya.
So wakati mtu anajulikana akifanyiwa kitu anakasirika, pia inafanya yule mwingine anajizuia kumfanyia mambo.
Yes.
So anger pia iko na some positive effects, lakini negative effects ni nyingi.
Ni zaidi.
Ni zaidi.
Aha. And tukiangalia kuna kitu umezungumzia ukasema mtu akijua ya kwamba yule mwingine atakasirika atajizuia. That means kuna zile triggers zenye mtu anaweza ishi akijua nikifanya kitu fulani ita trigger anger on the other side.
Kabisa.
So what are some of these triggers?
So sasa hiyo issue ya jambo yenye ina trigger hasira, Pastor Paul, ina differ kwa watu.
Yes. Yes.
Ndio unajua si kuna msemo inasema one man's meat is another man's poison.
Is another man poison, yeah.
Unaweza kuta wewe kitu chenye wewe kina kuoffend, mimi hata nashindwa na huyu jamaa anakuwa offended.
Yes.
Yani ni hii unaona sasa, na psychologically watu wameumbwa tofauti.
Kwa nini? Yeah. Yes.
Mawazo, fikra na vile watu wanachukua mambo, attitude za watu pia towards a certain issues ni tofauti, zina vary.
Yes.
So mimi nafikiria baada ya kukaa na mtu ndio utajua huyu mtu kitu fulani huwa inamkasirisha.
Yes.
Ukikaa na mtu utajua labda akikuta kama kuna mwanaume akikuja jioni kutoka kazi akute maji hakuna ya kuoga, huyo mtu wiki moja hataongea.
Atakasirika.
Lakini kuna mwingine kama Pastor Mbatia, hiyo si issue, hata hakuna kitu, hata tuwezi kaa tuongee kwa nini maji haikukua.
Yeah, that is an issue.
So it will be, itakuwa sasa ni kama haikufanyika juu hata naweza jipashia maji na mimi nioge, na hiyo that is how I live.
Na uoge.
Lakini kuna mtu hiyo ni kitu kubwa sana.
Ni kitu kubwa.
Kuna mtu akipewa chakula baridi ni issue kubwa.
Ni issue.
Kuna mwingine atasema hata afadhali vile ni baridi ni kule haraka juu hata niko na shughuli ingine.
Ingine.
So wakati unakaa na mtu, kila mtu ana mtu yake, mkikaa na ndio ni very important wakati mnakaa na mwenzako ujaribu kuelewa nini huwa inamkasirisha na nini huwa inamfurahisha.
Okay.
Yes.
And from these triggers, there are people wenye wamekaa in marriage for many years.
Yes.
Na kuna wale these young guys ndio wanaanza marriage saizi. Can the triggers ya these young people differ from the triggers? So yule mtu amekaa miaka mingi.
Ni kabisa.
Ehe.
Sasa huyu mdogo, sasa mimi sijui naweza tumia mfano. Unajua sasa shida mimi naye si wale watu wanajua misemo. Lakini sasa hawa wadogo kwanza wana shida nyingi sana.
Ehe. Yes.
Watu wenye ndio wameanza marriage. Marriage kuanzia between 10 years kurudi chini iko na shida. Na ndio unaona ukipita 10 years sasa wewe utakuwa ni kama wewe sasa umepita mtihani. Na ndio wanasemanga hata usijudge ndoa ikiwa na 5 years ati yeye wanapendana au wamekaa vizuri, wachana na wao.
Ah, ah. Uh-huh.
Au nini wakifikisha 10, 15 sasa unaweza anza kusema hiyo marriage kuijudge vile iko, kama ni nzuri ama ni mbaya.
Yes.
Kwa sababu sasa hapa hawa watu bado, na sitaki kusema ati mtu ni mtoto, lakini the truth is that maturity inaenda ikichukua, mtu akikua pia anaenda akimature pia kwa mambo. So unakuta hawa wadogo kwanza, kuna watu wanaanzaga na kitu inaitwa, kila mtu kuna ile superiority complex. Sijui kama nimetumia leo, yani mtu anataka kuwa yeye ndio kusema kwa hii nyumba, na lady naye ameolewa, lakini bado anataka yeye ndio kusema.
Superior, yeah, yes, iko sawa. Yes.
Naye jamaa anataka aonyeshe lady ya kwamba mimi ndio kusema, I am, mimi ndio mkubwa. Na hiyo sasa Hiyo game huwa inaenda muda mrefu sana. But unakuta kwa watu wenye wamekaa in marriage, alikaa akafika mahali akakuta hata kuwa superior haikumsaidia.
Haimsaidii chochote.
Aliwahi play superiority, lakini huyu akakuwa inferior, lakini hakuna kitu i change.
Period.
Ule naye kuna mwanamke aliwahi kuwa kweli alidominate, lakini baadaye hata hiyo muda yote na mzee akanyenyekea, haikumsaidia.
Bado there was nothing. Haikumsaidia.
So inafika miaka ingine hapo mbele mtu hataki kujua nani anasemekana ndio mkubwa manini, wanasumbuliwa na mambo ingine kubwa. So unakuta hii age ndogo na pia temper, hawa watu wadogo wadogo juu hawajaanza kukutana na mambo. Unajua mtu mwenye amekaa miaka 15 anakuambia, umewahi kutana na mtu anakuambia mimi hii dunia hakuna kitu sijaona. Unaona sasa?
Kuna watu wanasema hivyo.
So huyo mtu ako na experience.
Yes.
So huyo mtu kumkasirisha ni ngumu juu amewahi kuwa offended, amewahi ibiwa pesa, amewahi koniwa, amewahi tukanwa in public, hata labda amewahi temewa mate, alienda kwa my in-laws, labda kuna kitu walimsema, amepitia, amepigana a lot of battles, na so huyu mtu amekomaa.
Ni ngumu. Mambo ikafanyika. Yes.
Lakini sasa hawa wadogo ndio wanaanza, hajakutana na mambo.
Yes.
So unakuta kakitu kadogo, na unaona si wenye tumekaa kwa marriage 20 years, unaweza kuta ati jamaa wamekosana na bibi, kakitu kenye kamekasirisha mtu mpaka unashindwa huyu mtu ni vile tu huwezi slap mtu lakini sasa kwa sababu ya heshima, lakini it is something, ni kitu itahitaji hata ikuwe issue.
Ni kitu kidogo sana. Ni nini mbaya? Yes. Very petty. Now, hizi issues venye umesema unaweza angalia kitu na useme huyu, this is very petty. Hii haifai kuwa imekukasirisha. Now, can we a little bit talk about this generational difference? Because we have these Gen Zs wenye most of them ndio sasa wana na millennials, and then kuna wale baby boomers wenye wamekaa kwa marriage miaka mingi. Now you find that generational difference, the likes and dislikes. Kuna wale walizaliwa when there was no social media, kuna wengine wamezaliwa when there is a lot of exposure. Now how can that affect our perceptions and views about life?
Sasa unajua kwanza sasa hawa ma Gen Zs kwanza wako na shida kwa sababu wana build their life kulingana na mambo yenye wanakuta kwa media, kulingana na celebrity fulani, kulingana na elimu. Sasa sahii elimu ni mingi sana kwa media na elimu nyingi sana ni misleading.
Yes.
Hakuna kitu mbaya kama so many teachers, mpaka unashindwa utafuata huyu ama utafuata nani. Na jambo ingine tena sasa hii mambo na social media, tuseme ma Gen Zs, kwa sababu wengi sahii ukienda hakuna Gen Z mwenye hana simu, na ni simu kubwa, na ana spend a lot of time kwa simu.
Yeah. Yes. Kwa hiyo simu.
Sasa huyu mtu we niambie, Pastor Paul, mumeingia kwa nyumba, eh?
Yes.
Wife amekaa pale kwa kona, amefungua simu, ameanza kuscroll. Jamaa naye ameingia kwa kona yake, ameanza kuscroll.
Kwa simu.
Alafu these people wako comfortable kwa sababu jamaa ako comfortable na chenye anaona, anasikia na ataendelea, na huyu naye ako comfortable na ataendelea. And hiyo kitu it is eating their marriage, lakini hawajui kwa sababu sasa wakati wewe una enjoy chenye unaona, unasikia sasa roho imetulia, ule naye roho imetulia, lakini ile communication, ile intimacy, bonding hakuna.
Bonding. Hakuna.
Unaona sasa? Na ndio mnaweza kaa miaka hata mjawahi juana, kwa sababu sasa mko kama strangers. Lakini sasa wale wa zamani, baby boomers ni rika ya kina King'ori, wale watu ya zamani, si hii vitu mingi hata yenye iko kwa media, sijui kama sijui nitakuelezaje. Unajua Paul, kuna mambo inaendaga with the time inakosanga utamu.
Yes.
For example, mi nikiwa kijana hii my age ninapenda movie. Saizi movie nashindagwa ni nini?
Movie
Unaona?
yeah.
Aya, nilikuwa napenda nikiona kitu kama kuna tu vitu fani fani nilikuwa nafurahia. Sasa saizi juu ya mambo yenye niko nayo ninakuta hazina, na hizi vitu zenye hazisaidii ndio zinaharibu marriage.
Hiyo vitu ina lose taste.
Unaona sasa? So hawa ma age young wako na shida kwa sababu mambo mingi yenye inawa entertain ni mambo yenye ina break marriages.
Yes.
Sasa mtu kama ataenda ashindange, na mimi sikuwagi kinyume na mambo ya sports na nini, lakini kama utaenda ushinde kwa boli mpaka saa 6 ya usiku, alafu kuje nyumbani kesho yake tena uende mpaka saa 6 ya usiku, Ni siku gani mtajenga marriage? Ni siku gani mtadiscuss? Juu saa 6 ukikuja, si unakuja kama umeenda umelala.
Umeenda kulala.
Asubuhi si unaamka umeenda kazi. Ni lini mtaongea na your wife ataujue?
Ita trigger anger to the other person.
Ataona ako alone.
Ataona ni kama ako neglected.
Juu sasa ni kama huyu jamaa ameolewa, ameoa hiyo boli. Unaona sasa?
Yes.
Juu most of the time ako kwa mpira.
Ako kwa mpira. So because anger is an issue.
Unaona sasa?
Now, how can we respond to our partners wakati tumekasirika na wao, ama mimi mwenyewe kuna venye nimekasirika tu? How do I respond to that person so that asi feel offended?
Watu wana kwanza tungeangalia vile watu wengi hufanya wakati wamekasirika.
Yes.
Kuna mtu akikasirika atapiga pusi teke, na mi huwa nashindwa paka inakuwa imekosa nini, kwa sababu watu wengi kweli atakuambia paka inaumianga kwa nyumba juu mama akikasirika alafu pusi iko jikoni na watoto tena, unaona.
Paka ndio inapigwa. Na watoto. Na watoto, eh.
So ama mtu akikasirika anavunja kitu. So mi nashindwa, ukivunja kitu hasira itapunguka. So watu wengi wana react, anavunja kitu. Haya, mwingine akikasirika hakuli,
Mwingine haongei.
mwingine anakataa kuongea. Unaona sasa? So hiyo ndio njia mingi watu wafanya, na hizo zote ni negative na ni mbaya. For example, sasa mkasirikane, mvunje vikombe, unaona, na maflask, mrudi mkubaliane, muelewane, sasa mpendane, mtakunywa chai lini?
Ehe. So
Eh? Aya, mumekasirika, mmevunja TV, mmerudi tena mmesikizana, sasa mnarudi kutafuta TV ingine tena.
ehe. Tena pesa ya kununua TV.
Unaona sasa? Haya, ukasirike, mkose kuongeleshana, solution itatoka wapi? Na solution inatokana na from talking.
Communication, yeah.
Unaona sasa? Kwa sababu kutoka kwa kuongea ndio utajua nini imekasirisha ule na vile. Haya, unakataa kukula. Sasa ukikataa kukula, kesho utaendaje kazi ukiwa na njaa? Unaona sasa hii mambo. So mi nafikiria hivi, wakati umekasirika, jambo la kwanza, wakati uko anger iko so hot, Pastor Paul,
Ehe. Yes. Yes.
kama ndio mumekasirikiana hivyo, kitu imefanyika hapo na hapo, mujipee time kwanza, mujipee time. Si hasira, si kwamba ati hiyo siku za kwanza za kunyamaziana, mujipee muda kwa sababu mara mingi out of anger, jambo yenye mtu hufanya mara mingi huwa ni negative wakati mtu amekasirika immediately. So mnakaa kidogo, una cool. Baada ya kucool, unasikia hasira imecool kidogo, ndio mnakaa mnaongelea nini.
Hiyo.
Si saa hiyo tu wakati iko hot, si saa hiyo unatulia and try not to do anything when you are angry.
Sasa hiyo iko hot. Hiyo ni mbaya.
Hata mtoto, kama mtoto amefanya makosa, kama ukisikia umekuwa angry, labda amevunja simu yako, umeshikwa na hasira, usimpunish, utaweza umiza mtoto.
Utamvunja mkono.
Wewe tulia, wakati anger imeshuka, sasa muite, mwambie, "Baba, unajua ulivunja simu na ni makosa, lala chini," viboko mbili, viboko tatu.
Lala chini.
So usichukue hatua yoyote kwanza wakati anger iko, kwa sababu anger ikaangi ikiwa hot.
Iko juu. Yes.
Kawaida naturally inaendaga inarudi na ikicool, ndio mkae chini, ndio uanze kutafuta njia.
Enda iki.
So jambo la kwanza, don't do anything.
Give it time.
Alafu number two, lazima mkae chini muongee nini imefanyika. Kuna wanaume wengine anakaanga sasa akikaa sasa hasira imeisha na hiyo issue imeisha, lakini hataki mkae akae aseme kwa mama, "I'm sorry."
Aha, yeah.
Unaona, "I'm sorry."
Mimi nawezi sema I'm sorry, ehe.
Siku ingine tulikuwa mkutano ya couples na lady akasema, "Mimi nakasirikanga, tumekosana na wewe, lakini masaa tukienda kwa bed unaniwekelea mkono. Eh? Unaniwekelea mkono, hiyo mkono unarusha kwa sababu niko nasi." Jamaa naye akasema, "Ukiona nimekuwekelea mkono ujue hasira iliisha."
Uje hiyo ndio njia ya kusema I am sorry.
I am sorry. So ati sasa bwana wakati anakuwekelea mkono ujue sasa hasira ilifanya nini?
Iliisha.
Hasira ilikwisha.
Lakini verbally hataki kusema I'm sorry.
Unaona? So mwanaume mwingine anaamua siku hiyo unaona amekuja sana nyama. Eh?
Aha, so hiyo ni ndio sorry.
Sasa ni kama so hataki kusema direct, lakini mwanamke naye anataka asikie Mwanaume mwenyewe ukisema hiyo makosa kweli nilikosea, I am sorry.
Ukisema I'm sorry. I'm sorry.
So unaona hapo vile makosa yenye watu wanafanya.
Tena ile we hiyo inakuwa ni challenge.
Kabisa.
Na I think when we give it time and then when we talk, we'll understand triggers za huyu, triggers za huyu, the likes and dislikes, na itatusaidia kusonga mbele na kukaa vizuri wakati hasira inatokea.
We must talk. Yes. Kabisa.
Na one of the things about anger in marriage is that we hurt the people that we love the most.
Sasa unakuta hata mara mingi chenye kinafanyanga hata mtu anakasirika ni kwa sababu mtu mwenye amekukasirisha ndio ulikuwa umemfungulia roho yako yote, na ni mtu mwenye ulikuwa umeamini, na ni mtu mwenye ulikuwa umependa. Ndio unaona saa zingine hata watu wakiwachana hasira inakuwa kali kwa sababu ni watu walikuwa wamependana. Watu wenye wamependana wakikosana ndio tena wanakosananga sana.
Sana.
So mimi nafikiria hiyo ndio huwa issue, mtu anakuwa hurt kwa sababu alikuwa ameamini sana huyu mtu na alimfungulia mambo. Mimi ndio tukikaa na wewe Paul, tukue friends mpaka tunafanya business pamoja, nikufungulie some secrets zenye hata watu wengine hawajui. Nikufunulie ujue mambo yangu mingi mpaka ya ndani yenye watu wengine hawajui. Unajua sasa nimekuamini sana, wakati unarudi unani hurt, inauma sana, inauma sana.
It becomes so bitter.
Lakini nikiwa tuseme kwa barabara, kwa matatu nitukanwe na makanga, hiyo iwezi niuma. Huyu mtu hata hatujuani tena, tutawachana. Lakini mtu mwenye mmekaa na yeye akikukosea inauma sana, kwa sababu ya ile trust ulikuwa umemwamini.
Okay. Hiyo inafanya hiyo bitterness inaenda to the next level because mlikuwa mmefunguliana mioyo yenu.
Inakuwa zaidi. Huyu mtu ulikuwa umemwamini, unasema of all people, of all people, of all people, wewe ndio umenifanyia hiyo hiyo sasa.
Wewe, yes, I didn't expect wewe. Ehe. Ehe. Inakuwa noma. And when people have a bitterness na hiyo anger ndani yao,
Yeah.
it affects marriage. So Biblia inasema siku isiishe kama umekasirika, the following day isifike. So how can that be applicable hapa in marriage?
Sasa hiyo naye ni tricky, Pastor Paul, kwa sababu sasa ati the sun is, sasa tuseme ni kusema mkikosana kama saa 1, hiyo si mbaya kwa sababu mko mpaka na kesho yake, kwa sababu jua sasa unaona bado mko na time.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini sasa mkikosana saa 12, unaona mko na 1 hour peke yake, kwa sababu wanasema jua isifanye nini, the sun should not set.
Yes. Yes. Isitue.
Lakini mimi nafikiria hiyo tu ni njia Yesu alikuwa anatumia, sio literally ya kwamba jua ati sasa mkae mking'ona jua, jua ikishuka mjue wewe hapa sasa nitakana ukuwe ume release.
Jua yeye.
Ni alikuwa tu anaonyesha ya kwamba it should be solved as soon as possible, isichukue muda mrefu.
As soon as possible. Muda mrefu.
So hiyo inamaanisha tu ya kwamba mahali mtu amekuwa offended, msichukue too long, kwa sababu you are giving the devil, unapea shetani nafasi kubwa ya kufanya hiyo offense ikue deeper.
Nafasi.
Unaona, hiyo wound ikue deeper.
Deeper.
Na tena wakati mimi na my wife tukikosa kusolve mapema, mimi ninaanza kutafuta, unajua sasa hiyo kitu iko ndani, naanza kutafuta msaada mahali kwingi, na yeye anatafuta mahali kwingi, utakuta anakuwa tempted kushare.
Kwingine.
Unaona, maybe na sister yake ama na mtu ya kari, mimi naye, na the deeper hiyo mambo inaenda, the more inakuwa lakini kama mtakaa mapema na muongee, unajua inaisha.
Na mtu mwingine. The more inakuwa complex. Inaisha.
Kwa hivyo sasa hiyo wakati wanasema jua isiende, ni kusema hiyo issue mharakishe.
As soon as possible. And in solving the issues about anger, are there people in marriage who try to cover up their anger?
Yeah.
Amekasirika, but anajaribu kuonyesha kinda sijakasirika.
Sasa Paul, hata unaona hata sijawacha umalize hiyo kwa sababu nimekuelewa kabisa.
Yeah. Yeah.
Na hakuna sasa hatari kubwa kwa marriage kama hiyo.
Ehe.
Mtu amekuwa offended alafu amefunika, hata anaonyesha tu amesmile.
Yes.
Na hii shida iko na women, wanaume si sana.
Yes.
Women unaweza fanya kitu imemkasirisha sana na apike tu na hata asiseme, na umfanyie jambo ingine. Na unajua wewe, na unajua kuna kitu unaweza fanyia mtu, Kumbe umemhurt na wewe unaona, yeye naye amekuwa hurt na yeye asemi na ana pile.
Na hujui, yeah. Hasemi. Yes. Yes.
So inafika wakati sasa unafanya kitu kubwa, eh? Hii sasa unakaa unaona mtu anaenda mahali kwa kona analia machozi. So unaanza kusema hii kitu moja hii nimekosea mtu ndio mtu analia.
Ama labda ilikuwa it was something small, but ikatrigger a lot of
Kidogo. Sasa ndio anaanza kuambia unakumbuka siku fulani. Saa hii sasa tuko tu 2026, anakuambia mambo ya mwaka fulani, anakuambia mambo ya mwaka fulani. Sasa unakumbe ulimhurt, alafu hakusema, anapile, anapile, anapile.
Na hakusema.
Sasa huyu mtu unashindwa healing, mtaanzia wapi?
Ni ngumu.
Utaanzia wapi ku apologize? Kumbe angesema siku hiyo. Alafu sasa tena hatari ingine ni kwamba vile hakusema, mimi narudia rudia. Juu mimi sijuangi ati hii kitu inamuumanga, but kama angesema ningewacha.
Kama inamhurt. Yeah. Yes.
Unaona sasa problem.
Yes.
Hii ndio shida sasa ya watu, mtu amekuwa offended alafu anaficha.
Yes. And that is very dangerous.
Kabisa.
Na hiyo ndio inafanya basi mtu anaweza amka over something that is very small na anafanya kitu yenye ni very huge mpaka mnajiuliza kwani kulikuwa na mambo ingine?
Yes.
Nasema hapana, ati ni kitu tu kidogo.
Yes.
Ni maji ilimwagika tu na akachukua kisu.
Mtu vile unasikiaga ati mtu alichomea watoto kwa nyumba na akajichoma, na ni issue ilikuwa kidogo.
Yes. Kidogo.
Sasa ukifuata unakuta ni mambo
Aha. Alikasirika last year hivyo ameenda akipile na hasemi.
na asemangi, hiyo ni mbaya sana.
Wow. So as we come to a close, what is the way forward when it comes to issues anger?
Yeah. Sasa mi naona jambo la kwanza, patience ni very important in marriage.
Yes.
Na tena usijudge your partner haraka, usimhukumu.
Yes.
Inawezekana mambo yenye anafanyanga ukikasirika ni lifestyle yake, ni hobby.
Yes. Yes.
Siku moja nilisikia huyu jamaa mume wa Joyce Meyer anaitwa David, ni David, sijui David Meyer.
Yes. David Mayer.
Sasa siku moja akasema, amemshika hivi anaambia majamaa ati mnajua there is nothing as sweet as offending your wife, because when you offend her and she gets angered, you feel good. Unaona sasa? So sasa inaweza kuwa labda mwingine hiyo kuoffend ni hobby yake.
Yes. Yes.
Inaweza kuwa hamini hata kwa moyo, hata hiyo kitu hana ndani, lakini ni starehe yake.
Yes. Yes. Ni lifestyle yake.
So ukigundua hata huyu mtu hii makosa anakufanyianga haiko ndani, hata isikusumbue.
Yes.
So mimi naona the most important thing, watu wa take time. Usiharakishe kama umekosewa kufile divorce ama kuacha mtu. Chukua muda kuelewa moyo wa mtu. Mkuwe na patience. Alafu jambo lingine, watu wajifunze kucontrol hasira. Hasira hata kwa wewe mwenyewe ni riski. High blood pressure inakuja kwa sababu ya hasira. Sukari inaweza panda kwa sababu ya hasira.
Yes.
Ulcers inaweza kuja kwa sababu ya hasira.
Hasira.
So hata health wise, hata kama si kwa mambo ya marriage, health wise anger is bad.
Anger is not, yeah.
Ati ukae tu umekasirika.
Yes.
Na alafu watu watakuoffend siku zote. Hakuna siku utaishi dunia yenye haina offenses.
No man is an island.
Utaenda kwa matatu na ambaa kutukane. Utaenda kufanya na biashara na mtu achukue vitu aseme atakutumia pesa, hatatuma. We will always be offended. Kwa hivyo we must learn to control our anger na kuchukua mambo easy.
Yes.
Na kitu kifanyika, badala ya kuipanua ikue kubwa, jaribu kuifanya ikue ndogo.
Ah, that is good.
Yes.
Thank you so much.
Asante.
So our parting shot, I would like you to face which camera? Which one? This one, yeah? Just face this camera and give one marriage advice to, especially to the Gen Zs, generally on marriage.
Yes. Ehe. Yes.
Yes.
Generally, unajua mi nilisikia kwanza maGen Z wanasema ati kitu yenye wanaogopa ni uji moto, ati na simu kuisha moto na marriage. Sasa hata maGen Z wengi wanasema wanaogopa sana marriage, lakini nataka niseme hivi, marriage ina work na kuna a lot of examples ya kuonyesha marriage ina work. Kuna ndoa zenye zimekaa 40 years, kuna ndoa zimekaa 50 years, kuna ndoa zimekaa hata miaka zaidi ya miaka yangu imekaa around 24 years, na sisi hatujakosana na my wife hatujawahi fight. So marriage ina work. All we need in marriage is first commitment na bidii na kuwa serious na kile tunafanya, na jambo muhimu sana kwa marriage, upendo wa kweli, true love. Hiyo ndio inajenga marriage.
Kwa hivyo na Corinthians, sijui kama unaweza, inakuwa ni First Corinthians ile yenye inasema upendo huvumilia, upendo hauhusudu, First Corinthians 13, hauhesabu mabaya.
13.
Ukiwa na upendo wa kweli kwa mwenzako, upendo itakava makosa ya mtu, itakava all sins.
All sins.
Upendo itakuzuia wewe kukosea huyu mwenzako. So ukiwa na upendo ya kweli to your partner, so wacha kufeki upendo. Kama unasikia hauna love, onyesha wazi, lakini kama unapenda mtu cha ukweli, utakaa na mtu vizuri.
Thank you so much, Pastor Mbatia. It has been a blessing to have you on the show today.
Yes. Asante.
God bless you so much.
Amen.
So thank you so much, guys.
Asante.
Thank you for watching. It has been a blessing. We are keeping on learning on matters marriage and so many other issues that we always handle on this show. I would like you to share this video, like and subscribe to our channel. Keep on learning. Thank you and God bless you so much.
Amen.